Unadhani Baleke akienda Young Africans utakuwa ni usajili sahihi kwa kiasi gani?
Akiendelea pale alipoishia utakuwa ni usajili bora, kwa sababu kwanza mimi namlinganisha yeye katika ardhi ya Tanzania, ingawa alistay zaidi, yeye na Gwede nani hatari? Labda niwaulize nyie, nadhani wengi mtaenda kwa Baleke. Amepiga hat-trick za kutosha katika Simba ya kawaida, hasa katika Yanga hii ambayo nyuma yake kuna Chama, kuna Pacome, kuna Aziz Ki, kuna Maxi, yani atafunga sana na atashine kwa sababu ni finisher mzuri.
Ndio, finisher mzuri.
Yeye na Dube watafunga sana. Kile tunachokifikiria kwa Yanga kama kikienda kutokea uwanjani wakikiimplement, maana Yanga wanazidi kuimarika eh? Kwa sababu Yanga hata ingebakia vile vile tayari ni timu bora sana.
Sahihi.
Sasa ameongezeka Dube, ameongezeka Chama, ni usajili mzuri. Lakini kikubwa ambacho watu wengi huwa wanajisahau wakati wa usajili, wanaanza kupambana na first 11. Yaani Yanga wanapata option. Ukisikia huyu leo anaumia, anaanza pale mbele, hamna wasiwasi. Unajua zamani tulikuwa tuna tabia ya first 11. Nikutajia Manchester hapa au ya Arsenal, yani iko kichwani.
10 bao 11.
Beka mkulia, kushoto Giggs, katikati Yoku, Kole sijui, lakini mpira wa sasa hivi ni options. Hapa hizi timu zetu sasa hivi kiuhakika uhakika Simba, Yanga na hata Azam. Yaani sana wamefeli, washindwe kuingia robo, lakini makundi wanakwenda. Makundi yana mechi ngapi? FA ipo, ligi ina mechi 30.
Na
Kwa hiyo wachezaji wana uwezo mkubwa sana wa kubadilishana nafasi.
Edo, ukitaka kuliona hilo, ukitazama Yanga kwenye NBC Premier League utasema Chama wa nini, Dube wa nini, ukiangalia huko. Lakini Yanga unaipata picha yake kama ilikuwa Yanga ilikuwa ipo kwenye wakati mgumu, mechi dhidi ya Mamelodi alipokosekana Pacome, Aucho na Yao. Ukiona
Ukitazama Yanga tayari wameshamsaini Prince Dube, na ikitokea wanakamilisha ile dili ya Yan Baleke, hawa wachezaji wawili wote tunawafahamu kwenye nafasi ya kwanza na striker mmoja. Edo, unge prefer ku nani aanze dhidi ya mwenzie?
Dube. Ninge prefer Dube aanze. Yaani Dube ambacho kimesababisha wakati mwingine asifike mabao 20 per season ni injuries. Lakini Dube is more deadly kuliko Baleke. Hata ukiangalia mabao ya Dube na ya Baleke, unaona kabisa Dube anaweza akafunga goli out of nowhere. Baleke anahitaji nafasi nyingi kuscore, na ndio maana hata kuna wakati hata Simba wenyewe walikuwa wanamlaumu, yaani anahitaji nafasi nyingi kuscore.
Sahihi.
Dube anahitaji nafasi nyingi sana kuscore,
Yaani kifupi Baleke anahitaji timu icheze vizuri zaidi ili
nafasi ziwe nyingi zaidi.
Dube hata kama timu itakuwa na wakati mgumu pia anaweza kufanya kitu timu ikapata matokeo.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.
Unadhani Baleke akienda Young Africans utakuwa ni usajili sahihi kwa kiasi gani?
Akiendelea pale alipoishia utakuwa ni usajili bora, kwa sababu kwanza mimi namlinganisha yeye.